Ni aje, ni vipi? Karibu sana kwenye GetToKnow kutoka pa Dozen Selection. Mimi ni Vance tu na nipo ready kudrop na story moja noma sana, endelea kuenjoy, au sio? Nataka nikufahamishe kwamba Diddy yanaweza kumkuta ambayo amemkuta chali yake ambaye ni R. Kelly. R. Kelly mwaka huu 2019 amepita sehemu nyingi nyingi sana. Amepita kwenye ugumu fulani hivi baada ya kukumbwa na kesi kibao tu, especially za unyanyasaji wa kingono kwa mabinti chini ya umri wa miaka 18, au sio? Kwenye mahojiano ambayo yamefanyika na mtangazaji Tanasha K, ex wa Diddy ambaye anafahamika kama Gina, nikutaarifu kwamba Gina ndo alikuwa mpenzi wa Diddy baada ya kuachana na CASSIE, na Gina ameweka wazi kwamba kipindi ambacho walikuwa kwenye mapenzi na Diddy, jamaa alikuwa akimnyanyasa kinoma kwa kumpiga na ilifikia mahali mpaka kumlazimisha kutoa ujauzito, ambapo alienda mbali zaidi na kusema rapa huyo alitoa kiasi cha dola 50,000 za Kimarekani ili aweze kutimiza azma hiyo ya kutoa mimba, au sio? Sasa Gina ameweka wazi kwamba jamaa alikuwa anampiga kinoma na saa nyingine alikuwa anamtamkia kwamba ni mwanamke dhaifu na si mzuri kama CASSIE, au sio? Na hii ni moja kati ya issue moja kubwa ambayo imeendelea kwenye mitandao ya kijamii kule nchini Marekani. Hatujaona bado Diddy akiwa amejibu lolote, na nikutaarifu kwamba Diddy yuko kwenye top 5 ya rapper wakubwa kule nchini Marekani wenye mpunga mrefu sana mwaka huu 2019.